Ni falsafa ya karne ya zamani na falsafa karne ya sasa. Katika falsafa karne ya zamani nitazielezea kiundani na karne ya sasa nitazielezea kiundani, alafu nitaiacha watazamaji nyie mpime. Je, katika sayansi ya malezi tunapaswa kuzitumia falsafa zote mbili au tutumie falsafa mpya, yani ya sasa, karne ya sasa ya 21? Falsafa ya karne ya zamani, mtoto alimilikiwa na jamii, yaani mzazi yoyote, hata kama yule mtoto sio wako, ulikuwa una sauti ya kuweza kumlinda, sauti ya kuweza kumkemea, sauti ya kuweza kumrekebisha, kwa sababu walielewa kwamba huyu mtoto anacheza na mtoto wangu, hivyo huyu mtoto akiharibikiwa, basi na wakwangu ataharibikiwa. Hiyo ni falsafa ya zamani, waliamini hivyo kuwa mtoto anamilikiwa na jamii. Sasa mtapima katika karne ya sasa. Lakini karne ya zamani pia waliamini katika utii na adabu. Wote ambao mnaonitazama hapa, wazazi, idha ulilelewa na baba na mama au ulilelewa na bibi au mlezi wa aina yoyote, alisisitiza katika utii na adabu kwamba wakiwepo wageni, tafadhali naomba usisumbue. Karibia kila mmoja alielezwa hilo jambo, tafadhali tunakujua wewe, lakini wakija unakuwa mkorofi sana. Kwa hiyo wazazi walituelekeza utii na adabu pindi tukiwa watoto mpaka tuko hapa. Kwa hiyo kuna misingi ya hizi falsafa, walitutengenezea falsafa ambazo ni nzuri na misingi ambayo ni nzuri. Lakini cha tatu, katika falsafa za zamani na karne ya zamani walisisitiza juu ya mila na desturi. Mila na desturi walizisisitiza kwa sababu ndo zilikuwa kama njia ya malezi bora ya watoto. Zipo mila ambazo ni nzuri na zipo mila ambazo ni mbaya. Katika makala zilizopita tayari nilishaelezea kiundani zaidi juu ya mila na desturi. Hizo ndo zilizotumika kama njia ambazo zinawasaidia watoto kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nne ni nidhamu. Nidhamu ilitumika kama njia pekee ya malezi na makuzi ya mtoto, kuhakikisha unamtengeneza yule mtoto awe na nidhamu bora, sio shuleni, sio nyumbani, sio kwenye jamii na mazingira yote ambayo sasa sisi binafsi yanatuzunguka. Sasa hii ni karne ya zamani ambapo binafsi ukipima hauwezi ukaona kwamba ina mapungufu ya aina yoyote. Lakini karne ya sasa, namaanisha karne ya 21, falsafa yake inaamini nini katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto? Karne ya zamani tulisema mtoto anamilikiwa na jamii, lakini huku anaamini kwamba mtoto anamilikiwa na haki za binadamu, yaani mtoto ana uhuru wa kuzungumza. Ndo karne ya sasa ambayo tupo imempa hiyo mtoto hizo haki. Kwa hiyo tunamjaji mtoto kutokana na haki za kibinadamu, lakini tunamjaji mtoto kutokana na mikataba ya kimataifa ambao zinalinda haki za mtoto. Nadhani unaona utofauti jinsi ulivyo. Sasa unaweza ukajiuliza ni wazazi wangapi ambao wana uwezo kutafsiri haki za mtoto, wana uwezo kutafsiri sheria ambazo zinamlinda yule mtoto. Nadhani sijui kama mnanielewa hapo nilipotofautisha falsafa ya zamani ambayo ilijikita katika mila na desturi, ilijikita katika utii na adabu, ilijikita katika nidhamu, lakini ilijikita katika umiliki wa jamii. Tukija katika karne ya sasa, mtoto anamilikiwa na haki za binadamu, anamilikiwa na sheria, lakini mtoto anamilikiwa na uhuru wa kujieleza yeye, lakini mtoto anamilikiwa na mikataba ya kimataifa ambayo inamlinda. Zipo sheria ambazo zinamlinda yule mtoto. Mtoto anamilikiwa kidigitali zaidi Ambapo akitaka kufundishwa atapewa simu, atapewa toys za kuchezea ili vimlee kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tunajisahau zaidi hapa katikati. Kwa kuna vitu ambavyo vinatuchanganya, na ndio maana leo nimetaka niizungumzie sayansi kiundani. Nimepanga niizungumzie. Tunapozungumzia sayansi, sayansi inamaanisha ukweli uliothibitika, na ndio maana nimezileta nadharia hizi mbili. Katika nadharia hizi mbili ambazo nimezielezea, niambie wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza, ipi ni nadharia ambayo ni nzuri? Je, falsafa ya zamani au falsafa ya sasa, au tuzitumie zote ili ziweze kutusaidia kutoka namna moja au namna nyingine? Sasa sayansi hii ya malezi na makuzi imetusaidia nini sisi? Yaani imelenga kukusaidia nini? Sayansi ni ukweli. Je, ni ukweli upi wa malezi na makuzi ambayo sisi tunaufanya? Je, ni ule ambao wazazi wako bize, mama yuko bize, baba yuko bize, mtoto analelewa na mfanyakazi wa ndani? Je, ndo jinsi hivyo ilivyotusaidia au kuna namna nyingine ambayo inapaswa yenyewe itusaidie?